Naam, hii ni Celeb Africa, naitwa Patrick Newman kutoka hapo Washington DC na mwenzangu ni Mubelwa Bandio kutoka Kwanza Production. Kama kawaida, gonga hapo chini, subscribe kama ni mara ya kwanza kuangalia Celeb Africa TV. Vile vile nenda kwenye sister account yetu inaitwa Kwanza Production. Vile vile subscribe, angalia pia vipindi vyetu vingine ambavyo vinaenda huko, ambavyo anafanya mzee mzima hapo. Nakuta cheke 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 nyingi sana zile zilipendwa, zile muziki wa kizamani anapiga sana.
Tupo.
Sasa leo tunataka tuzungumzie kitu ambacho ni tofauti leo. Tunataka tuzungumzie siasa, tunataka tuzungumzie uchaguzi ambao unaendelea. Kama unavyojua uchaguzi Tanzania,
Uchaguzi Marekani.
uchaguzi Marekani na uchaguzi Tanzania Marekani.
Yep.
Mara mwisho tumekutana lini ilikuwa?
Mwaka 2020. Miaka 20 iliyopita, kwa hiyo maana mwaka 2000. Hii tuko 2020, kwa hiyo mara mwisho Tanzania na Marekani tumekuwa na uchaguzi ilikuwa ni miaka 20 iliyopita, kwa sababu wao wanafanya kila baada ya miaka 4, sisi tunafanya kila baada ya miaka 5. Kesho shule ya msingi tulifundishwa kuhusu kigawe kidogo cha shirika KDS.
Kamoja zinakutana tano
Kwa hiyo inapokuja kukutana na tano mpaka kuja kukutana ilikuwa ni miaka 20.
saka 20.
Kwa hiyo ilikuwa ni kipindi kile Rais Mkapa anaingia katika awamu yake ya pili, na wakati huku ilikuwa George W. Bush na mzee Al Gore.
Mzee mzima. Ule uchaguzi ulikuwa hatari.
Mambo yakawa, yes, mambo yalikuwa mengi sana.
Wakaza akapelekana nani? Akapelekana mahakamani. Sasa wakati tuzungumzie vitu ambavyo ni vya msingi, kwa sababu tunajua uchaguzi Tanzania ni tarehe 28 Oktoba na hapa ni tarehe 3 Novemba. Tunapishana wiki kama siku 5 hivi.
Siku 5 tu. Yep.
Kwa maana ni chaguzi ambazo zinafanana. Tukiangalia utaratibu, mchakato, wote wamefikia pamoja, kwa sababu hapa tayari wameshachagua mgombea na mgombea mwenza, na huko Tanzania kuna mgombea mwenza CCM, mgombea vyote, yani vyama vyote viko kamili.
Vyama vyote, vyama vyote.
Kwa maana hiyo twende tuangalie upande huu na upande huu, uchaguzi unafanya vipi, nani anachangia kwenye uchaguzi, na vitu vipi ambavyo tunajifunza kutoka Tanzania na vipi tunajifunza kutoka Marekani. Hivi tuzungumzie, tuangalie vile vile hizi siasa hizi, nani wanatoa pesa kwenye hizi chaguzi, na je watakuja kudaiwa huko baadaye au inakueje?
Na nani anawajibika katika nini? Kwa sababu hili ni jambo jingine kwamba nani anawajibika katika nini?
Muhimu sana, nani anawajibika? Je, kuna ripoti zinatolewa? Je, CCM anatoa ripoti za mapato yake? Chadema anatoa ripoti za mapato? Je, tunajua wanaofadhili hizi chaguzi au inakueje? So nadhani ni topic ambayo ni nzuri sana, ambayo itatupa mwanga kujua vitu baadhi, yani vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea katika siasa. Hii ni Celeb Africa, naitwa Patrick na mwenzangu ni Mbele. Bwana, hebu niambie inakueje?
Bwana, inakuwa vizuri na kwanza nafurahi kwamba tumefikia katika hatua tuliofikia, kwa maana kwamba huu ni wakati ambao watu pengine vyombo vya habari, waandishi wa habari sasa hivi kidogo na sisi tuna thamani fulani, watu wanatusikiza sikiza, wanaanza kutafutwa, yes, sera.
Naanza kutafutwa. Bwana, vile ile interview vipi?
Lakini tatizo ni kwamba labda, au changamoto niseme, changamoto ni nini kinafuata baada ya hapo. Kwa hiyo ukiangalia kama ulivyosema, sasa hivi wamefika mahala ambapo wamekaribia, wanafanana. Kuna utofauti jinsi ya kupata mgombea na mgombea mwenza, hasa kwa Marekani na Tanzania. Ni tofauti, hizi nchi ni tofauti. Hamna ambapo unaweza kusema kwamba siasa za huku ni bora kuliko huku, kwa sababu tunatofautiana mambo mengi, kuanzia idadi mpaka uelewa, ushiriki wa watu katika siasa, majukumu, wajibu na haki zote, hivi vitu vyote tunatofautiana kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia hata vitendea kazi, unajua miundombinu katika kuendesha uchaguzi. Sasa hivi kipindi cha corona inaonekana kama vile sisi tunatoka bora kuliko wao, lakini
Hakuna corona Tanzania.
hakuna, ndo nakwambia, kwa sababu kipindi hiki cha corona mfumo wetu ulitengenezwa katika namna ambayo hauathiriwi sana na corona kama ilivyo kwa nchi ya Marekani, ambako sasa hivi umeanza kusikia kuna hii push ya kujaribu kupata kura kwa njia ya barua, kitu ambacho rais inaonekana anaanza kuleta shida pia. Rais amesema kwamba anaweza akapunguza hata fedha ambazo posta alisema kwamba wanaweza kuhitaji kwa mambo kama hayo. Kwa hiyo bado tunarudi ambako tulipata
Jamaa mtambo sana.
jamaa huyo si mtaka. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo vimeathiri, lakini turudi kwenye mambo ya muhimu kwamba kuhusiana na uchaguzi wenyewe, kwamba uangalie uchaguzi kwanza unafanyika vipi, kwa sababu sisi kwa mfano kwa Tanzania, uchaguzi wa Tanzania unafanyika wote, sio wote, lakini nafikiri asilimia kubwa ya rais na wabunge inafanyika kipindi hiki.
Mtambo.
Kuna ule uchaguzi wa serikali za mitaa huwa unafanyika katika wakati tofauti. Kwa Marekani, rais na wabunge Wa baraza la wawakilishi.
Magavana, baadhi ya mikoa magavana, ma lieutenant governor, mayor, yani kila kitu unakwenda kwenye hiyo ballot moja unakuta pwi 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 pwi.
Yes, baadhi ya mikoa. Yes, masherifu. Yes. Kwa kuna vitu vingi ambavyo vinapigiwa kura zaidi ya rais na makamu.
Ikishuka na baadhi ya mambo ambayo mnataka yafanyike kwenye jimbo lenu.
Yes.
Kama kuna mitaa natakiwa ukatwe mtaa hapa kwa Patrick, tunapiga kura.
Kuhalalisha bangi. Unazungumzia mtaa. Okay, ya mtaa. Lakini kwa wanazungumzia matumizi ya vitu na kwa hiyo kuna
Ama hadi majina ya nani ya mitaa, sijui ukitaka mtaa yanapigwa kura.
ya mitaa. Yes.
Kwa sababu hamna vitu ambavyo, kwa sababu serikali za hapa ni tofauti, muundo ni yeah.
Muundo wake ni tofauti.
Kwetu ni central government, kila kitu kinaamuliwa kutoka ofisi ya waziri mkuu, kinashuka kwenye nani, kwenye TAMISEMI, yeah, inashuka paka kwenye kata na kila kitu.
Na pia ni muundo kutoka jimbo mpaka jimbo. Oh yes, inatoka juu kinashuka chini. TAMISEMI. Hapo ni tawala za mikoa sijui.
Ila hapa kila mtaa, jimbo, kata vinajitegemea.
Yes.
Hadi
Mkifikisha idadi fulani ya sahihi katika baadhi ya mambo, mnakuwa mnapata haki ya kuweka lile jambo katika karatasi ya kura ili watu waweze kupiga kura, na ndio maana wanakuta hizi petitions zinakuwa zina nguvu.
yep. Hadi wakuu wa polisi hapa wanapigiwa kura.
Wanapigiwa, yes. Kwa hiyo kuna masherifu ambao ni kama askari magereza wakuu.
Kwa
Kwa hiyo ukiangalia Marekani, kitu kingine ni kwamba kwa hapa uchaguzi wa rais ni kila baada ya miaka 4, uchaguzi wa baraza la wawakilishi ni kila baada ya miaka 2. Wale wanapigiwa kila baada ya miaka 2, lakini kama nilivyosema zile ni awamu. Wale kwanza ni sehemu kubwa ya kufanya maamuzi katika serikali, na wanafanya hivyo katikati ya muhula. Kwa hiyo unakuwa kwa sababu rais ni miaka 4, wale wawakilishi ni miaka 2, ina maana kuna uchaguzi wa katikati ya muhula. Kila katikati ya muhula wa rais ile wanakuwa na uchaguzi. Kile kinatumika kama kipimo cha namna rais anavyofanya kazi, kinatumika kama kipimo cha kuona uhitaji wa rais, kwa sababu kama rais yuko pale na ana bunge zima kamili, na lile bunge likawa linapitisha tu kila kitu kwa sababu ni matakwa ya rais. Katika uchaguzi wa katikati ya muhula pale wana stop, wananchi wanamtumia wapinzani ili waende wakarekebishane kule. Na hii ilitokea hata kipindi cha Obama 2008, 2010, akaingia Tea Party, wakaingia pale watu, unaona, akaingia Trump, lakini Trump alipokuja akaingia akawa amekoswa koswa kwenye Senate, lakini wakampata kwenye baraza la wawakilishi. Kwa hiyo inafanya namna ambayo kama itaonekana kwamba rais ana sera nzuri, ana maamuzi mazuri, amefika lakini anakwamishwa na bunge, pale watu wanakwenda wanapindua bunge, kwa sababu wanasema kabisa kwamba mkinipa watu sera zangu hizi zitaweza kufanya nini, itaweza kwenda. Kwa hiyo kuna uchaguzi wa katikati ya muhula. Magavana, baraza la ma Senate wao ni miaka 6 6, na mara nyingi inategemea wao wako 100.
Na wao wako 100.
Kwa hiyo hiyo pia huwa inategemea na ni muhula gani amepigiwa kura. Kwa mfano, mtu yeyote ambaye alipigiwa kura wakati Rais Donald Trump anaingia madarakani 2016, hiyo mpaka 2000, yes, na ndio maana unakuta wale watu ambao wako huko hawahofii sana, wakina Mitt Romney, wakina nani, hawamhofii rais kwa sababu
Yuko mpaka 2022. Hawana pressure sana. Kwa mfano Kamala Harris hata wakishindwa bado ataendelea, yeah, mpaka mwaka 2022.
Kamala Harris hata akishindwa ataendelea. Na hiyo kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hivi ni baadhi ya tofauti. Sisi nyumbani kwamba uchaguzi ukishaingia mna miaka 5 ya kuwa na yeah, kwa hiyo kama atakuwa anafanya vizuri mtakuwa na miaka 5 ya kupata uongozi.
Kwa pindua kila kitu.
Kama rais anafanya kazi vizuri alafu ana support ya wabunge wake, unajua mnakuwa na hiyo. Na kitu kingine kwamba tofauti ya nyumbani na hapa, mara nyingi nyumbani unakuta wagombea wanakuwa viongozi wa juu pale, wanakuwa labda ni mwenyekiti wa chama, alafu ndio rais wa nchi, alafu amiri jeshi mkuu, unajua. Kwa hiyo akiwa ni mtu ambaye ana maono mazuri, nchi lazima iende vizuri, kwa sababu ana fursa na ni kama ana uwezo, ana kila kitu, amewezeshwa, ana nyenzo zote za kuweza kukamilisha ndoto zake. Lakini ndio hivyo, kama itatokea bahati mbaya mkampata rais ambaye ana mamlaka yote haya, lakini ni zevu makichwa maji, hapo tena inakuwa ni issue nyingine. Kwa hiyo ni kwamba tushukuru kwamba mpaka kufikia sasa mara zote tumepata marais ambao bado wanasimama na malengo kwa ajili ya nchi, kwa sababu wao wana vitu, wana mamlaka makubwa ya kuweza kufanya mabadiliko, lakini mpaka hivi sasa hatujaliona hilo.
Alafu kuna kitu kingine ambacho nataka shout out kwa Tanzania kwa sababu tuna matatizo yetu, that's known, kila nchi ina matatizo yake, na mpaka Marekani tunafahamu kuna matatizo, ila katika swala zima la transition of power, yani kukabidhi madaraka kwa kiongozi mmoja kwingine, I say shout out kwa sababu hakuna mahali ambapo demokrasia imekuwa au iko matured.
Kila nchi ina matatizo yake. Kukabidhi madaraka kutoka awamu moja.
Kweli tuna matatizo yetu, ila kwa hilo moja, kwa sababu ni nadra sana kukuta nchi ya Afrika ambayo ina wastaafu, marais wastaafu, alafu wakati wa shughuli wanakuja.
Imekomaa.
Unajua hakuna picha nzuri kama mna marais wastaafu kwenye nchi yenu ambao walipita.
Watu wanakuja. Watu wanakuja.
Unakuta kwa mfano kulikuwa na event hapa juzi kati ambapo kabla hajafa nani Hayati
Au walipokwenda kukabidhiwa nani Dodoma, walikuwa ni nafikiri uzinduzi wa Ikulu,
alikuwa ameenda Dodoma sijui kwenye kitu. Alikuwepo Mwinyi, alikuwepo Mkapa, alikuwepo Kikwete. I said that was so powerful.
wakapewa na Tausi nafikiri, eh? Yes.
Yani ni nadra sana. Hebu niambie nchi ambazo kuna, yani ni nadra sana kukuta picha kama hiyo.
Kenya kuna Mwai Kibaki na tuendelee.
Umeona? Kwa hiyo ni nadra sana kwa katika hilo hiyo moja ni
Yeah, lakini sasa ngoja nikwambie sasa, yeah, labda kama ulivyosema inabidi kuheshimu sana kubadilishana madaraka, kwa sababu tukienda kama Uganda
kweli tuna matatizo yetu. Hamna kitu kama hicho. Hiyo picha hamna.
sasa rais amekuwa madarakani kwa muda gani?
Nenda Rwanda hamna picha kama hiyo. Si ndo nasema hiyo ni maana yangu ya kusema kwamba angalau ile swala la kwamba bwana iwe Zanzibar iwe Tanzania ikitokea bwana kukabidhi kukubali matokeo nini, Marekani pa ipo hiyo. Marekani wapo wastaafu, kuna Jimmy Carter, kuna Clinton, kuna Bush na kuna Obama. Kwa hiyo ipo hiyo picha ipo. Kwa hiyo nadhani katika hilo swala tumekomaa, isipokuwa kuna baadhi ya vitu ambavyo kama nchi tunatakiwa we need to work on. Umefahamu? Sasa hebu turudi kwenye mchakato wenyewe wa uchaguzi.
Uchaguzi hapa na nyumbani.
Tunajua kwamba Marekani kama tulivyosema wako kwenye mchakato tayari, wameshapata wawakilishi wao, ambapo tuna mzee Biden na tunaye Kamala, naye tutazungumzia changamoto zake ambazo anakumbana nazo sasa hivi.
Tiketi zimekamilika. Joe Biden na Kamala Harris kwa upande wa Democrats
Alafu vile vile Tanzania tuna mzee mzima ambaye anatetea kiti chake. Alafu upande wa wapinzani tuna Membe,
wako wengi. Kuna kina Cecil Mwanga, kuna kina Tundu Lissu, kuna sijui wako 10 na ngapi, lakini kina mzee wangu Hashim Rungwe yupo, mzee Karudi ajali mlo kasema atatoa ubwabwa.
kuna Tundu. Yaani wako 10 na ngapi ujue? Wengine hata tujui kama mzee karudi yupo, mzee mzima. Kwa maana hiyo tunataka tuangalie wakati hizo siasa zinafanyika, taratibu ziko vipi? Kwa sababu tunajua chaguzi zina cost pesa nyingi sana na kuna michango. Je, michango inafanyika vipi? Kwa tunavyojua hapa Marekani ni kwamba kuna wana kwa mfano Democrat au Republic, kila mtu ambaye yuko kwenye chama fulani wanakuwa wanachangia, wanakuwa wana michango ya kusaidia chama. Umeona, kuna kwa mwezi wana hiyo michango ya kila mwezi wanachangia vile vile. Na licha ya kwamba wanachama wanakuwepo na michango, kuna pia madonors, watu wadhamini. Ila kwa kuchangia hapa Marekani tunavyojua ni kwamba huwezi ukachangia zaidi ya dola 2800. Hiyo ndio kikomo cha pesa ambazo unatakiwa uchangie kwenye nani. Kama una mamilioni yako, ile utabidi uchangie dola 2800, 2800, 2800, 2800 mpaka utakapochoka kuandika hiyo cheki. But hicho ndio kikomo. Sasa nataka nijue hivi Tanzania, je, tuna kikomo cha kuchangia? Na tunapochangia, je, kuna kuwepo na follow up? Je, CCM huwa inatoa either report ya nani ya bwana, mwezi huu tumechangisha kiasi fulani na hizi ndo ripoti zetu, sijui Chadema, sijui ACT Wazalendo. Je, kuna ule mfumo? Mimi sijui kama kuna ule mfumo ambao tunatakiwa vyama vya siasa vitoe ripoti ya matumizi na mapato yao. Juzi kati hapa nilisikia kulikuwepo na kesi ya Chadema kupelekwa TAKUKURU. Hivi ilikuwa ni kuhusiana na matumizi au ilikuwa ni vitu vingine tofauti?
Sikuweza kuchimba sana ile kesi. Kulikuwa kuna baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea, lakini sijajua
Yeah, nadhani kulikuwepo na nadhani kama if I'm na recall, kulikuwepo na barua ambayo ilikuwa imepelekwa ili wawasilishe, nadhani either ilikuwa ni ripoti za chama, vitu kama hivyo. Nataka nijue kama una nafasi, una hizo taarifa, tuandikie hapo, tuambie, je, kuna utaratibu Tanzania ambapo kuna aidha kuna mfumo au asasi au kuna ofisi yote ambayo ina mamlaka ya kufuatilia vyama vya siasa michango yao?
kwa sababu hapa nafikiri
Na kwa sababu the reason behind it ni hivi, tunajua kwamba siasa ni sehemu, chaguzi ni sehemu pekee ambapo it's very sacred, kana kwamba ndo mahali watu wenye nia mbaya wanaweza kawa aidha wakaamua kufund uchaguzi, ila akifund mtu uchaguzi au akichangia hizi foreign donors wakija kuchangia lazima ujue kama mtazilipa. Kuna mikataba itaandikwa huku nyuma bila nyinyi kujua, afu mwisho wa siku nakuta madini yanatoroshwa, sijui wanyamapori na vitu kama hivyo vinatoroshwa. Ila ni muhimu sana, na nadhani ni wajibu wa sisi wapiga kura, wananchi, tunatakiwa tuwaulize viongozi kwamba bwana, sikiliza, tunataka tujue ripoti ya CCM mwaka huu, mlichangia kiasi gani, mlichangiwa na nani?
kujua ni mlichangiwa na nani, kwa sababu hicho nafikiri ndio kitu ambacho na hii ndio ambayo inatokea kwamba maelezo haya sana sana yanatokana na ukweli kwamba kwenye nchi kwa mfano kama Marekani, hii ni ripoti ambayo iko wazi kwamba katika kampeni hii chama fulani kimetumia Kiasi fulani cha fedha kwa ajili ya mgombea wake, na wao watasema kwamba katika hizi kiasi fulani ni kutoka kwa wachangiaji hawa, ni wadau hawa, donors hawa. Kwa hiyo hilo liko wazi, ili mkitaka kuhoji muweze kuhoji. Hata zinapotokea zile nafasi za watu kuteuliwa, hilo pia ni jambo ambalo huwa wanaangalia kwamba je, huyu ameteuliwa kama fadhila kutokana na jinsi alivyoweza kuchangia katika kampeni. Kwa hiyo wanaposema kwamba unamteua fulani kuwa mtu fulani, ile pia ni kati ya mambo ambayo wanaangalia kwamba okay, historia yake iko vipi, uchangiaji wake katika chama uko vipi, alihusika namna gani, na ikionekana kwamba kweli ni uchangiaji wa chama kuliko nani, hapo watu wanaweza wakaanza kuhoji. Lakini hizi ni takwimu ambazo zipo, hizi ni takwimu ambazo zinapatikana, hizi ni takwimu ambazo mwandishi wa habari leo hii, mwandishi wa habari leo Tanzania anaweza akajua kufikia siku fulani, mara ya mwisho ripoti ya mwisho imetoka, Trump ametumia kiasi gani na Biden ametumia kiasi gani na mchanganuo wake. Yani wanaonyesha kabisa kwamba kufikia hivi juzi Trump alikuwa ametumia, nilikuwa ninasoma hapa actually, alikuwa anaonyesha kwamba mpaka kwenye vile vipindi vya jioni ambavyo ni comedy zinaitwa late night shows, Trump tayari alikuwa ametumia milioni 1.3 dola, wakati Biden alikuwa ametumia dola 700,000 kwenye matangazo ambayo kwenye vipindi vya ucheshi tu, yani hizo ni comedy. Kwa hiyo unapata mpaka ile breakdown ya kusema kwamba fulani katumia kiasi fulani kwenye maeneo haya, lakini pia kuna ile taarifa ya kuambia kwamba fulani kachangiwa kiasi fulani. Mimi naweza nikachanga dola 5, dola 10, 15, lakini bado unafikia kiwango unasema kwamba ukifikia kiasi fulani ndio mwisho wa kuchangia kama mtu. Nafikiri nasema kwamba ni dola milioni sijui ngapi unaweza ukazitumia kutoka kwenye mfuko wa jamii, kwamba general funding. Ukitumia pesa za walipa kodi ni kiasi fulani, lakini ukitumia pesa zako kiasi unakuwa hakuna limit. Na ni baadhi ya mambo ambayo yanatakiwa yajulikane.
Na hii ilitokea wakati kwa mfano Michael Bloomberg alivyoingia kwenye nani, yeye hakuchangisha kwa sababu ana pesa, alichukua milioni 500 akaweka tu pale pa, akaanza kuwa na spend milioni 500
Akaanza kuwa na spend. Yes. Kwa hiyo nafikiri
kaweka hapo, kalipa. Kuna watu ambao walilipwa mpaka, unajua kuna watu ambao walilipwa mpaka Novemba.
mpaka Novemba, kwa sababu alikuwa anajua kabisa kwamba mambo yatakwenda. Kwa hiyo ni swala la kujua kwamba unafikia uwazi wa vile, lakini hiyo ni sehemu ya kwanza ambayo nafikiri inatakiwa pia kujadili.
Hiyo hela. Na hiyo nikukate, unajua hiyo hela, unajua milioni 500 angetoa milioni 1 kwa kila Marekani.
Hizi.
Ni milioni, unajua Marekani milioni 320. Angeweza kumpa kila Marekani milioni 1.
Moja moja. Dola moja moja na kitu.
Dola moja moja.
Yeah.
Milioni 500.
Ingebaki. Sasa milioni 500 watu milioni 300. Napata kama zingebaki kama dola milioni 100 na kitu hivi.
Zingebaki dola na
Kila mtu angepata dola.
kila
Kwa hiyo kama angekwenda Bongo, yes, milioni 500 hapo ina maana kila mtu angempa 5,000, nani dola 5,000, 5,000, dola 500, 500.
dola 5,500. Hela nyingi sana. Anyway, kuna watu wenye pesa hiyo. But the reality ndo kama hivyo, najua kwamba lazima waandishi wa habari lazima tuwe na majukumu, sio tu tunaandika tu hizo habari ambazo za
Ripoti za fulani amekwenda akazungumza nini katika kampeni.
sasa that's not dig deeper, twende ndani, hebu let's ask those hard questions.
Chimba.
Tuulize maswali magumu kwa sababu ni muhimu sana. Tuna huo wajibu, na vile vile vyama vina wajibu kwa wananchi kwa sababu sisi ndio wapiga kura. Unajua kama sisi tunapiga kura lazima wawajibike kwetu, kana kwamba kuwepo na uwazi, kwa sababu at the end of the day lazima tujue nani anachangia kwenye chama na nani anatoa hizo pesa na intention zake ni zipi kwa nchi. At the end of the day tunapenda kuendelea kuwa na amani na tunaendelea kuwa na nchi ambayo ni nchi kuliko kuwa na karata ya watu.
Na unapozungumzia wajibu kwenye nyakati kama hizi, kuna ule wajibu mwingine ambao unakuwa ikitokea marais, kwa mfano kama hapa Marekani sasa hivi, Marekani na Tanzania wote tuko katika nafasi ile ile kwamba tunaye rais ambaye yupo madarakani na anakwenda kufanya nini? Kugombea katika muhula wa pili. Na hapa wakati mwingine panakuwa pana changamoto ya kusema kwamba Trump anapoondoka hapa na Air Force One anakwenda kwenye mkutano wa kampeni, au anapofanya hivi anakwenda pale kama akiwa anakwenda kutekeleza majukumu kama rais. Na hiyo amekuwa akizungumzia, akasema kwamba hata hivi karibuni amesema kwamba nitakapokuwa nikienda kwenye majukumu yangu ya kirais katika baadhi ya sehemu, bado nitakuwa nafanya kampeni zangu za kisiasa. Sasa nikirudi mpaka mwaka 2012, na mimi nilikuwa ni kipindi kile cha Obama, Mitt Romney. Obama alipokuwa anataka kwenda kufanya kampeni tena, alikuwa anakwenda kumpiga kampeni mmoja kati ya wagombea katika jimbo la Virginia. Na pamoja, kwa hiyo unakwenda sehemu, nakumbuka ile ni red state, ni jimbo ambalo lilikuwa linafahamika zaidi kuelemea upande wa Republican, na alikuwa anakwenda kujaribu.
Japo sasa hivi limebadilika.
Yeah, sasa hivi liko purple, mmoja amechanganya blue na nyekundu, ni hapa purple. Kwa hiyo alipokuwa akifanya vile, ule mkutano ulikuwa umepangwa kufanyika wakati wa jioni, rush hour, kwa maana kwamba ili Rais Obama aweze kwenda pale alilazimika kwenda wakati watu ndo wanatoka kazini, Ile ingewaathiri baadhi ya watu ambao hawampendi, ingewaathiri baadhi ya watu ambao hawamwamini, hawaamini katika sera zake, hawaamini katika itikadi zake. Bado wangelazimika kukaa kwenye foleni eti kwa sababu rais anapita anakwenda kwenye mkutano wa chama. Chama kilichofanya ikaje kikatoa check ili rais, wakasema njia rahisi ni rais kuruka kutoka uwanjani pale, uwanja airport kule nani White House, sijui South Lawn, sijui nini, aingie kwenye Marine One, aende akatue kule, hili asiwabugudhi watu pale barabarani.
Helicopter.
Lakini gharama za kutoka huku mpaka huku, ile ni kampeni ya kichama. Kwa hiyo ikabidi chama kabla kabisa kionyeshe kwamba kimegharamia. Na hii sasa tunazungumzia swala zima la kuwajibika, kwamba chama chenyewe ikasema kwamba sisi tutawajibika na gharama hizi, kwa sababu anakwenda katika tukio la kichama, anakwenda kumpigia kampeni, anakwenda kupiga kampeni ya chama na ameombwa na chama, gharama zake zisiwe za mwananchi, kwa sababu kuna baadhi ya wananchi ambao walikuwa wanamchukia kama ambavyo unafahamu. Sasa kodi yake.
Swali hivi hii hapo ni Marekani. Hivi rais wa Tanzania anapokwenda kwenye shughuli au anafanya nani, hizo gharama zinalipwa na chama au ni serikali?
Kwa hiyo sasa hapo nafikiri ndio kunakuwa kuna tofauti kubwa kwa sababu ya
Kwa sababu hapa yupo kwenye safari za nani za chama, hapo ni CCM,
chama. Kwa hiyo kitu ambacho sasa hapa labda tunaweza kuwa tunatofautiana ni mfumo mzima wenyewe, mfumo mzima wa nani. Kwa sababu unapoangalia sisi hapa na nyumbani wote ni marais, hapa na nyumbani wote ni maamiri jeshi wakuu, lakini kuna baadhi ya vyeo ambavyo unajua ambavyo wanakuwa wao hawana hapa majukumu ya kule anawajibika kwa nani, hapa anawajibika kwa nani.
manaibu,
Kwa hiyo kuna baadhi ya mifumo ambayo kwanza kulingana na mazingira, kulingana na uelewa wenyewe, kulingana na jinsi ambavyo siasa zipo,
katiba.
katiba yenyewe jinsi ilivyo, utamaduni katika zile nchi, kuna vitu ambavyo tunakuwa tukitofautiana sana sana sana. Swala la kwamba gharama za rais anapokwenda kwenye mkutano mkuu wa chama zinagharamiwa na nani, sina uhakika na sijui kama naweza nikapata jibu.
Juzi kati nimeona kulikuwa na nani na msafara Land Cruiser za kijani, lakini ilikuwa sio, I mean, kuna uwezekano pia kwa sababu alipokwenda kuchukua form niliona msafara ulikuwa na Land Cruiser za kijani. Hizo sio za serikali, hizo za chama.
Sio za serikali. Yes, itakuwa za chama. Na sio kwamba hata serikali isipogharamia watakosa pesa, kwa sababu vyama hivi vinawadhamini. Na ni kwa vyama vyote
Kwa sababu there's another aspect. Okay, rais anaweza kaenda kwenye shughuli za chama, ila kuna majukumu mengine ambayo ya kiserikali anayafanya during, kwa sababu popote alipo rais ni Ikulu.
ya kiserikali lazima na matamko bado ni rais.
Yes. Na kuna japo anaweza kaa yuko kwenye shughuli za chama, kuna maamuzi ambayo anayafanya on a daily basis ambayo yana affect nchi.
Yeah, ndio hivyo kwa
Kwa maana hiyo najua kwamba kuna a certain balance lazima ifanyike kwamba okay, anaenda japo kwa kwenye shughuli, but at the same time bado anafanya kazi kama kwa ulinzi wake lazima utakuwepo, yeah.
yes. Yes, na ndio lazima vitu, kwa sababu akitoka kuchukua kama atakuwa ametoka kuchukua fomu ya chama, akisimamishwa na wananchi wakawa wana tatizo ambalo anatakiwa litatue kama rais, bado anaweza akatoa kwamba kitu fulani kifanyike, au labda ni mwagize waziri aje afanye hivi.
Fomu ya chama hapo anafanya kama rais, hapo yupo rais na kwa, yeah, okay, that makes sense kwamba
Sasa uwezo kusema kwamba kwa sababu alikuwa amekwenda kuchukua nani ya chama, basi asilindwe na watu, anasema kwamba basi kama ndio hivyo basi alindwe tu na vijana wa UVCCM mpaka atakapofika.
asifanye au asipokee hiyo simu kutoka kwa kiongozi mwingine. Okay, that makes sense. Mpaka nitakapofika Dodoma.
Sasa hiyo inakuwa ngumu. Kwa hiyo kuna vitu vingi hapa katikati ambavyo tunatofautiana, lakini vipo ambavyo bado tunaweza tukaviangalia, labda tunaweza
We still need to ask questions though. Kwa lazima tujue kujua nani limitation ziko wapi, unajua wapi anatakiwa kufanya hiki, na je accountability, je kuna nafasi ambapo wanawajibika kama rais anawajibika kutoa taarifa kwa wananchi?
ni kweli. Well, yeah, sasa hiyo ni kitu na unapozungumzia mfumo, mwaka 2015 wakati unaelekea kwenye uteuzi, nilifanya mahojiano na aliyekuwa katibu mwenezi wa chama wakati huo, Nape.
Na
Na tukawa tunazungumza baadhi ya mambo ambayo nilikuja kujifunza ni kwamba hata katika haya mambo unajikuta kwamba rais anapokabidhiwa akiwa mgombea, sema mgombea wa rais anakabidhiwa ile ilani ya chama, na ile ilani ya chama ndio ambayo inatekelezwa. Ilani ya chama kilichoko madarakani ndio ambayo inatekelezwa. Kwa hiyo hata kama mkoa mzima, kwa mfano, mkoa mzima ukiwa una wabunge wa upinzani ambao walishinda kwa sababu walikuwa wana baadhi ya sera zao, Bado ilani kuu itakayotekelezwa pale ni ilani ya chama kilichopo madarakani.
Ni chama madaraka. Yeah, of course.
Sawa? Na wakati huo huo lazima utambue kwamba ili ile ilani iweze kutekelezwa hata katika zile sehemu bado rais ama zile ilani zitakuwa zinatekelezwa kupitia chama chenyewe. Kwa maana kwamba kuna baadhi ya vitu ile ni ilani ya chama. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo, kwa hiyo kuna baadhi ya mambo ambayo bado hata kama anasimama kama rais, lakini anaweza akashangaa kwamba kama wewe sasa hivi tunasimamia ilani ya chama katika kutekeleza shughuli za serikali na wewe ndio mwenyekiti wa chama wa mkoa.
Influence ya chama,
Sijui kama unachojaribu kusema kwamba mfumo wetu umeweka namna fulani ya mwingiliano ambayo mtu anaweza asiwe mwajiriwa kabisa katika serikali, lakini bado akawa anahusika katika utekelezaji wa masuala ya serikali hata kama yeye ni sehemu ya nini, ya chama.
kuna mwingiliano kwa sababu hizo sera ambazo anaenda kuwasilisha au kuwakilisha ni sera ambazo zenye mfumo wa iko chama ambacho ana belong. Kwa maana hiyo kuna umuhimu wote kuwepo na tuseme agenda, tuseme hiyo agenda ni agenda either ya Republican au ya Chama cha Mapinduzi huko Tanzania.
Yeah, lakini sasa kwa hapa Marekani japo inaweza ikawa kidogo tofauti kwa sababu unapokwenda katika jimbo husika bado kuna serikali ya shirikisho ina majukumu yake, alafu kuna serikali ya jimbo nayo inakuwa ina majukumu yake.
Jimbo lina jimbo
Kwa hiyo bado jimbo linaweza ikawa linatekeleza sera za chama fulani ambacho sio chama ambacho katika serikali ya shirikisho.
kwa sababu hiyo governor inategemea na governor yule ni atoka kwenye chama gani.
Anatoka katika chama gani? Yes.
Kwa sababu sisi tuna central government ambayo kila kitu kinatoka TAMISEMI, ofisi wa waziri mkuu, kinashuka kwenye kata, tarafa na huko, na hapa ni majimbo ambayo yanajitegemea.
Tarafa huko wapi wapi, yes. Hata katika majimbo yenyewe bado kuna miji,
Kuna na kila mji ana meya.
kuna meya. Kwa hiyo meya naye anakuwa amechaguliwa.
Kwa it's totally different kutokana na
Na ndio maana unakuta kwamba wakati mwingine inaweza ikawa ngumu katika baadhi ya sehemu kuweza kuzitofautisha, kwa sababu kama rais ndiye anayemteua mkuu wa mkoa, ina maana mkuu wa mkoa lazima
maamuzi lazima yatatoka kwa rais.
awe ni mtu ambaye anaweza akatekeleza zile sera za. Sasa kwa Marekani mkuu wa mkoa anachaguliwa kulingana na
Ni tofauti. Anachaguliwa mpaka nini? Mpaka polisi mapolisi wanachaguliwa, meya anachaguliwa.
wakuu wa masherifu na nini, unajua wanakuwa wana. Kwa hiyo sasa unakuta kwamba ukifikia wakati ambao labda kuna issue fulani, let's say kwa mfano unapokuta baadhi ya wakuu wa mikoa, kwa chukulia hivyo, kwa maana kwamba governor hapa bado ana uwezo wa kutetea maslahi ya kusema kwamba iweje mkoa ambao una kiasi kikubwa, yani nipata kusema hii kwamba jamani, huu mkoa una madini, huu ndio madini yenye thamani zaidi yanayochimbwa hapa, lakini bado haujaendelea kuliko ule mkoa ambao kazi yake yeye ni kuzungusha pesa zinazotokana na haya madini. Lakini kwa sababu kama ulivyosema ile serikali iko pamoja, inaweza kusema kwamba mapato yote yaingie
Kwa sababu unakuta decision, kwa mfano tuseme Tanzania, unakuta mkoa kama Mererani au Shinyanga wao ndio wanatoa madini, ila maamuzi ya nini kinafanyika na hizo pesa za madini natoka central government, natoka serikali kuu, kwa sababu at the end of the day wale wanapeleka hazina, afa hazina ndio itaallocate wapi kuna need ya kufanya.
Manyara huko au yes,
Ndio maana unakuta maendeleo ambayo utayakuta Dar es Salaam au Dodoma au Arusha ni tofauti na mikoa mingine, kwa sababu maamuzi ya nini kipewe kipaumbele yanatoka kwenye central government. Ila hapa kila jimbo lina bajeti yake, kila jimbo lina baraza la wawakilishi wake, ina maana kuna serikali kwa hiyo kila jimbo hapo kinachofanyika kwenye jimbo, pesa zao zinaendelea kwa mitaa yao, wanatengeneza barabara zao, wanatengeneza kila kitu ambacho kinahusu wao. Ndio maana kuna ile competition, unakuta ile jimbo ni wazuri katika, kwa mfano ukienda huko Washington ni wazuri katika masuala either ya technology, ndio huko makao makuu ya nani sijui Amazon, Microsoft na makampuni Boeing na vitu kama hivyo.
teknolojia na viwanda na nini, Microsoft, Amazon, Boeing.
Ukienda huko California nao ni wazuri katika masuala ya filamu na nini na nini. Ukienda huko Georgia, Atlanta ni wazuri kwa hiyo unakuta kila mkoa wana kitu chao ambacho ni wazuri. Kwa hiyo ukienda kutembelea mkoa unakuta they're good at this na maendeleo yao ni mazuri ambao wamewekeza katika vitu fulani. Kwa hiyo ndio tofauti kidogo ambayo tunaikuta hapa Marekani na Tanzania katika serikali zetu.
Yes, tofauti kubwa Marekani na katika masuala tu ya utawala na namna ambavyo utawala wenyewe unavyoweza kusema una trickle down, kwa sababu ni ngumu. Ungekuta sisi labda Kagera tungekuwa tunajivunia kwamba tuna kiwanda cha Kagera Sugar na nini.
Miwa.
Wakati mwingine inakuwa ngumu kujivunia hivyo wakati ukikuta kwamba labda bei ya sukari Kagera ni kubwa kuliko Dar es Salaam. Kwa hiyo unaweza ukashangaa. Kwa hiyo unakuta kwa hiyo anyway, tutarudi kwenye swala zima la uchaguzi msikilizaji, na wewe unatazama hivi sasa.
Unajiuliza why? Na wakati inatengenezwa hapa. Umeona?
Hii ni Celeb Africa.
Tunakuja kutoka Washington DC. Na leo tunaangalia tu tofauti kidogo iliyopo, ni mjadala, tunaelimishana, tunaburudishana, tunashirikishana kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika pande hizi mbili za dunia, na zaidi kuweza kuangalia, hatuulizi sana kwa nini, lakini tunajaribu kuamsha. Lakini tutakaporejea sasa, kuna baadhi ya vitu ambavyo lazima tuangalie. Wajibu wako wewe, tushafanya kipindi, unaweza kurudi hapo chini subscribe, unaweza kurudi ukaangalia kuelekea kwenye uchaguzi, nini haki zako kama raia, lakini nini wajibu wako. Lakini pia kuna wajibu wa kile ambacho mnaita mhimili wa nne, mimi naita mhimili wa nne katika nchi, ambao ni habari, mawasiliano ya umma. Una wajibu gani kuanzia hivi sasa baada ya watu kuchukua fomu, inapoanza ile filimbi ya kampeni? Nini wajibu wako wewe kama mwanahabari kuhakikisha kwamba yule mwenye uhitaji anaweza kutambua, kuweza kuelewa, unaweza kumsaidia vipi, sio tu kuuliza swali lakini kupata majibu, ili anapokwenda kufanya uchaguzi siku ya kupiga kura afanye maamuzi sahihi, na asipofanya sahihi iwe ni utashi wake, lakini si kwa sababu ya kukosa maelewano.
Na vile vile tukirudi vile vile tutazungumzia nafasi ya rushwa katika chaguzi, pesa zinavyowanunua waandishi wa habari, zinazowanunua wanasiasa, zinavyonunua kila kitu ambacho ni sumu kubwa sana katika chaguzi popote pale, iwe Marekani iwe Tanzania, ni sumu.
Pesa.
Kaa hapo hapo, ni Celeb Africa, tukirudi baada ya muda si mrefu.
Ni Celeb Africa, tukujia kutoka Washington DC. Hapa tuko pamoja nawe kwa zile nguzo zetu tatu, tunakuelimisha, tunakuburudisha, lakini pia tunakushirikisha, na ndio maana tunakwambia acha maoni yako, wasiliana nasi kupitia kurasa zetu kama ambavyo unaweza ukaziona hapo katika screen yako, na baada ya hapo tutaweza kuendeleza mjadala hata baada ya kipindi hiki kukamilika. Kubwa hasa ni kuweza kuelimishana mawili matatu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Na siku ya leo tunaangalia swala zima la uchaguzi, tukirudi kuangalia namna ambavyo uchaguzi nchini Marekani na Tanzania, hasa ukizingatia kwamba sasa hivi kwanza hatulinganishi, ila tunajaribu kutafuta yale ambayo tunaweza kuona kwamba yanaweza yakaamsha hisia za wewe kuweza kufuatilia moja, lakini jambo la pili wewe uweze kuelimika, na tatu uweze kutumia haki yako kwa namna iliyo sahihi, kwa sababu kupata kiongozi aliye sahihi hivi sasa ni jambo moja muhimu sana. Ukumbuke kwamba unapata hii nafasi itakuja kurudi kwako mpaka baada ya miaka 5. Ni vizuri kufanya uchaguzi ulio sahihi. Na kama nilivyosema hapo nyuma, tulipata kufanya kipindi kuhusiana na haki na wajibu wa mpiga kura. Unaweza kurudi kwenda kukiangalia. Lakini sasa tunarejea kwenye haki na wajibu wa mtu mwingine ambaye ni mwanahabari. Mimi nimekuwa nikisema kwamba ule ni muhimili wa nne katika nchi. Mwanahabari, nini unaweza ukawa wajibu wako kuhakikisha kwamba yule mwananchi anapata. Ukumbuke kwamba wewe unakuwa una dhamana kubwa sana. Mimi waga ndio maana waga nikiingia nikishawasha tu microphone nasema kwamba nakwenda kulihutubia taifa, kwa sababu unasikika kutoka katika pande zote za nchi. Kwa hiyo lazima uhakikishe kwamba unachokisema kuna mtu anayekusikiliza kwa mara ya kwanza na kwa mara ya mwisho. Wewe ni swala la kutambua na kujiuliza kwamba je, ninamwacha na kitu cha namna gani? Nchini Marekani kuna baadhi ya vitu ambavyo vimewezeshwa ama vimerahisishwa. Kwa mfano, kuna utaratibu kwamba tayari katika kwa wagombea urais, wakishafikisha kiasi fulani kuna vigezo ambavyo unavifikisha. Ukishafikisha vile vigezo unashiriki katika midahalo. Kuna midahalo mitatu, nafikiri mmoja unahusiana na swala zima la uchumi, mwingine unahusiana na masuala ya sera za ndani, masuala ya sera za nje. Kwa hiyo umegaiwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kila mmoja kama unajua kabisa kwamba unakwenda kuwakilisha chama, lazima ujiandae kwa hilo. Pia hata format yenyewe kuna kuwepo mdahalo ambao mnakuwa mmekaa. Kwa unajua kukaa hivi waga ni rahisi sana, alafu kuna ule mwingine ambao mnakuwa mnatembea tembea ambao ni alafu mwingine ambao mnakuwa mko katika podium. Kwa hiyo ile ni sehemu ya kwanza ambayo tayari imekwisha kurahisisha maelezo kwa hapo, kwa sababu watu wanapata nafasi ya kuhojiwa. Na hii ni ile midahalo mikubwa, bado watu wanakwenda kwenye vile vinaitwa town hall ambapo wanapata nafasi ya kuweza kurusha na kuweza kurahisisha mawasiliano kama haya. Kwa Tanzania najua mdahalo sio sehemu ya katiba, sio kitu ambacho kinafanyika. Nafikiri mara mwisho tuliona mdahalo ilikuwa ni mwaka 1995 wakati Benjamin Mkapa alifanya mdahalo, na baada ya hapo kila kitu kikawa kimepotea. So ni kwamba kwa sababu tu hakuna mdahalo haimaanishi kwamba wajibu wa wananchi kujua yale ambayo wangetakiwa kupatikana katika mdahalo umekwisha.
Lakini waandishi wa habari vile vile wanayo nafasi ya kuomba nafasi ya kuzungumza na viongozi.
Na wanafanya hivyo. Swali ni kwamba wanazungumza nini?
Wanazungumza nini? Yes, that's the thing. Kwa sababu tunaangalia pia, lazima tuangalie pia kuna ulazima au kuna umuhimu wa kiongozi na upande wa jamii na upande wa kiunganishi ambaye ni mwandishi wa habari waelewe kwamba bwana, sikiliza, wewe unawajibika kwa hao watu na mimi nafasi yangu ni kuuliza maswali ambayo yanahitajika majibu kwa hao watu kuridhika, kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo tunavifanya ambavyo tunazidi ni kama kidonda.
Mwanahabari.
Kidonda usipokisafisha kinaota usaha, kinaoza.
Yes.
Na yeah, but long athari zake unakuja kukatwa mkono kwa sababu kwa kuna hiyo siasa au kuna hiyo tamaduni ambayo tunaona kitu, ndio maana unakuta Watanzania ni wapole.
Unaweza usipate maumivu ya kusafisha, lakini athari zake. Yes.
Sidhani kama ni wapole.
Unataka ni ku
Sidhani kama ni wapole. Tusitumie hiyo nafasi ya ukarimu wa watu alafu tukatengeneza, kwa sababu kuna umuhimu sana wa kuwa na hiyo clean conversation, kana kwamba
clean conversation. Na najua kwa nini haitokei? Kwa sababu waandishi wa habari wapo ambao hawajitambui.
licha ya kutambua, je, mazingira ni stahiki?
Sasa ndo hapo ndo nasema kwamba kuna swala la kwanza kwamba waandishi wa habari wenyewe kutojitambua, kwa sababu unapopata ile fursa unaangalia kwamba wewe wajibu wako ni upi. Umezungumza kitu kizuri hapa kwamba wewe ni kiunganishi cha wale. Katika hali ya kawaida watu wanategemea wewe utawaulizia maswali ama utakuwa umefanya uchunguzi fulani wa kutosha kutambua kwamba haya ndio yanayowakera watu. Unajua kuna watu wanafanya vitu wanasema kwamba nataka kwenda kufanya hard talk leo na interview na mtu, alafu ukisikia kitu anachokifanya pale unaanza kujiuliza. Sasa tunaelewa kwamba kuna aina kadhaa za mahojiano. Kuna mahojiano ambayo unaweza ukayafanya ambayo unamwacha mtu ajieleze, kwa maana kwamba unamwacha mtu ajifunge katika kile anachotaka kukizungumza. Unakuwa sio mwongeaji sana, lakini unamwacha mtu aingie, anasema unamweka aingie on the record. Hiyo ipo aina hiyo ya mahojiano. Lakini pia uhakikishe kwamba unaweza ukaibalance unapata nafasi nyingine. Hebu muulize baadhi ya mambo. Kuna baadhi ya vitu ambavyo kama amesema baadhi ya vitu alafu havijaelezeka vya kutosha, jaribu kumuuliza. Mimi napokuja hapa nikasema kwamba mimi kwa kweli nitahakikisha kabisa kwamba sukari, nyinyi wananchi wa Tabora hamwezi mkawa mna sukari. Sukari itakuwa bei ya chini sana. Sukari kutoka Kagera itakuwa bei ya chini. Kama mtu aliyeko Kagera ana bei ya sukari ni kubwa, kwa nini usimuulize kwamba kabla haujaifikisha Tabora kwa bei nafuu, yule wa kule utakuwa umeshampunguzia, au ni kwa sababu uko hapo umesimama?
Kwa nini mauzo yasianze kwanza hapa?
Unaona? Kwa hiyo kuna baadhi ya maswali ambayo lazima mtangazaji ajiulize, ajiongeze. Lakini pia nilikuwa kuna group moja la waandishi tulikuwa tunazungumza wiki hii, nikamwambia kwamba kwenye nchi kwa mfano kama Marekani kuna watu ambao wanakuwa embedded, wanaambatanishwa na kampeni. Na nakumbuka mwaka 2015 pia lilifanyika. Kuna baadhi ya waandishi ambao tulikuwa nao rafiki zetu ambao walisema kabisa kwamba huyu atakuwa ni mpiga picha anakwenda na timu Lowassa.
No, pool zipo, isipokuwa this what happens ni kwamba tunajikuta waandishi wa habari kuliko tuwe, it's good, it's okay, yes, it's okay kuwa na kwenye chama fulani, mlengo wote, it's okay, isipokuwa unapokuwa umevaa kofia ya waandishi wa habari, una chama, you have to ask questions ambazo zingeulizwa na Chadema, zingeulizwa na CCM, hivyo hivyo, kwa sababu inakuwa hivi, tunakuwa tunapalilia.
Alikuwa hapigi picha za, tunakuwa wasemaji wa na mrengo fulani. Yes. Kofia ya waandishi.
Nikiwa na mtu ambaye ni wa upande wa pili, ambayo chama ambacho sio cha kwangu, ninatengeneza maswali kana kwamba ya fit narrative ya
Sasa ndo hapo nilikuwa nasema kwamba swala la kujitambua. Na hapo hapo ambavyo ulivyoeleza ndio namna sahihi, kwamba kuna faida ya kuwa na mtu ambaye kama mimi ni mwanachama wa Chauma, unajua? Kwa hiyo nimepewa bwana Bandio nenda kakave kampeni za mzee Hashim Rungwe.
mzee.
Mimi kuwa na uelewa juu ya chama kile na katiba ile na mwenendo wao na uongozo ni plus.
It's a plus.
Ninapokuwa nazungumza mimi sitaki kuwa mouthpiece, sitaki kuwa msemaji wa chama katika ila kwa kutumia uelewa wangu juu ya ile katiba Mheshimiwa, katiba inasema hivi na hivi na hivi na hivi, wananchi hivi na hivi na hivi.
Kuna kitu ambacho kiko
Ni tofauti sasa kama mimi ni mtu wa Chauma alafu leo nitoe hapa umpeleke kwa Manenda Kamoji, mwanamama ambaye anagombea kupitia ADC. Unajua? Sasa kama sijui ile ADC, kuna vitu maswali yangu yatakuwa yako shallow kiasi.
itabidi nifanye research.
Lakini kama kweli mimi ni Chauma dam dam tangu anagombea kwa mara ya kwanza, kuna historia pale. Mwaka huu mzee ulipata kura kiasi fulani, mwaka huu ukapata kiasi fulani, mwaka huu ukapata kiasi fulani. Huoni kwamba mwendo huu unakusogeza upande huu au upande huu? Kwa hiyo kuwa na wanachama ni jambo zuri. Kuwa na uelewa wa chama ni jambo zuri. Tunapokuja kukosea ni kwamba haya yanatakiwa yaishie pale pale, yaishie pale. Kuanzia pale kwenda mbele iwe ni faida kukufanya wewe uwe unauliza maswali, uwawakilishi wananchi wengi ambao wangeweza kuwa na maswali ya ziada. Usiwe msemaji wa chama, usimtengenezee mazingira, usifanye ile yellow journalism.
Alafu kitu kingine ambacho kina